kimwingiacho mtu, kwa hiyo mtu ale mpaka na panya na sisimizi. No, ajenda ilikuwa ni kujibu hoja ya Wayahudi ya kula pasipo kunawa mikono. Akasema lakini kula kabla ya kunawa mikono hakumtii mtu unajisi. Na hata hivyo anaposema kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vyote, wewe unachanganyikiwa nini? Kwani huvijui vyakula vya sasa? Sisi nimeshakufundisha vyakula ni vyakula gani. Kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vingapi? Kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vingapi? Sasa wewe si nimeshakufundisha chakula ni kipi? Kabla ya dhambi unakifahamu, baada ya dhambi unakifahamu, baada ya gharika unakifahamu. Kwa kusema hivyo ya kuwa kula bila kunawa hakuna tabu, kunawa kwa Wayahudi. Kwa kusema hivyo anatakasa vyakula vyenyewe. Utakatifu wa vyakula ama utakaso wa vyakula hauna mahusiano yoyote na desturi za Kiyahudi za kunawa mpaka kwenye kiwiko. Marko 7:19, kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vyote. Vipi mnavifahamu? Nimeshawatajia. Neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, hawa ndio wanyama mtakao wala, hawa ndio watakuwa chakula chenu. You know kipi ndio chakula, kwa sababu nimekwisha kuwafundisha. Sina muda wa kueleza. Timotheo anaambiwa usinywe maji, tumia mvinyo kidogo kwa tumbo lako, lakini kuna shida kubwa ya matumizi ya neno wine na neno vinegar. Neno vinegar na neno wine ni tofauti sana. Muda wangu unaniishia, lakini Bwana anatuelekeza katika neno lake. Naomba nihitimishe kwa kusema hivi. Kwa nini shetani ameng'ang'ana sana na fundisho hili la chakula? Shetani hawezi kuwapoteza watu kwenye mafundisho asiwe na sababu. Sababu iko hapo. Wakorintho wa kwanza 3:16 mpaka 17 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sikiliza sentensi inayofuata. Anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, akaliharibu kwa kula anavyoona tofauti na neno lake, anasema Mungu atamharibu mtu huyo pia, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Shetani ameficha hiyo siri hapo. Usifikiri mtu anasimama tu anasema tunakula vyote, sisi sio watu wa sheria, sisi sio watu wa agano la kale, tunakula vyote. Sikia, nyuma yake kuna ajenda kubwa ambayo shetani anataka tupoteze. Lakini Mungu ameweka kweli hizi wazi jioni ya leo kwa ajili ya wokovu wetu. Wangapi wanasema Mungu nisaidie niishi katika kanuni za afya na nile chakula kama ambavyo umefundisha katika neno lako? Nyosha mkono wako juu, simama pamoja nami. Yesu kwetu ni rafiki wa biwaja pia. Tukiomba kwa babaye, tukiomba kwa baba ae maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kama tulimwomba Mungu anasikia. Jioni ya leo katika utulivu wa kinanda kama huu, una mambo mawili tu ya kufanya: kuchagua kusimama katika kweli hizi ama kuziacha zipite. Umesikia neno la Mungu tangu mikutano hii ilipoanza. Bwana anakuita kufanya maamuzi. Bwana yuko tayari kusamehe mapito yako ya zamani.
Umekula sana nguruwe, hukujua.